Aisha, mambo mami? Za nyumbani? Ah, nyumbani salama tu kipenzi changu. Sijui hapa kazini mnaendeleaje kipindi chote ambacho sipo? Hapa salama tu mama yangu. Sijui uko kijijini mama anaendeleaje? Yuko vizuri sana Yulita. Mama anaendelea tu vizuri. Ehe, Aisha, vipi lile swala? Umelifuatilia? Au ndo umeamua tu kuliachia yani? Em, niambie umelifuatilia? Acha tu Yurita. Mambo nayaona na nishaanza kumuhisi mtu. Tena ni mtu wangu tu wa karibu. Ni Mwadawa. Yaani nina 100%. Sema tu namtafutia engo. Yaani nataka tukutane ile red ended kabisa. Nipate uhakika yani wa picha yani na kuona hivi. Sio tu kuhisi. Lakini 100% ni Mwadawa. Aisha, umeona eh? Ni rafiki yako, nilishindwa tu kukwambia. Ila kipindi kile, kipindi haupo, alikuwa anajionyesha kabisa anaringa na mume wako. Yaani ni kama wake, yani utasema yewe ndo bi mkubwa. Unajua inaniumiza sana kwa sababu gani? Mimi ndo nilikuja kukuombea msamaha, kumwombea yeye msamaha kwako na ukamkubali kwa sababu yangu. Lakini leo nakuonyesha haya. Na imani Mungu atakusaidia siku moja na mtakuwa sawa na mume wako, na huyu shetani wewe mwenye mguu mmoja ataondoka katika maisha yenu. Na imani na hilo. Yaani na imani na hilo 100% kabisa. Hakuna nyakati ambazo zinadumu. Madam, ngoja mimi nikuache, asante. Ngoja niende nyumbani. Maana niende nyumbani, mume wangu leo hayuko vizuri. Itabidi niwahi, nikamsaidia kazi ndogo ndogo, nimwandalie na chakula. Sawa madam, nashukuru sana kwa msaada wako. Hakika naona unanijali. Asante sana Madam Yurita. Karibu. Usijali Aisha. Haya, uende salama. Asante dia.
Nana, nimerudi hapa. Naomba tuongee na tujadili kitu kama mume na mke. Sawa?
Mimi na wewe tujadili kuhusu nini? Kitu gani tunaweza tukajadili sasa hivi hapa? Umetoka huko jua kali, baada uende ukaoge, upumzike. Unataka kutu umefika hapa, tujadili. Haya, niambie tunataka tujadili nini?
Nilichoongea kipindi naenda kazini asubuhi.
Mimi sikumbuki. Alafu siwezi kabisa sumbua akili yangu na mdomo wangu huu kukumbuka upumbavu. Sawa Shamte? Nina mambo mengi sana ya kufanya na ya kufikiria. Lakini mambo uliongea asubuhi mimi sikumbuki chochote. Kabisa.
Nini? Nana, ina maana mimi nilichoongea asubuhi ni upumbavu? Ni upumbavu kabisa unauona. Hivyo mwanamke, hizi dharau zako zitaisha lini humo ndani? Eh? Unanidharau yani mpaka najihisi. Eh? Mimi ni nani hapa ndani? Mimi si mume wako. Mimi ndo nilikuoa humu ndani. Mpaka wewe unalinga saizi. Nilimuondoa mke wangu hapa kwa sababu yako. Baada tukae tuishi kwa upendo, wewe kila kitu kwako ni cha ajabu ajabu, yani kila kitu kielewi. Una nini wewe? Nana, kitakacho kukuta naomba usinilaumu. Sawa? Naomba uniheshimu kama mumeo humu ndani. Unanielewa mwanamke?
Jamani, pole, unataka kulia? Shamte? Mimi nauita upumbavu kwa sababu sijautilia maanani. Na ulichoongea ni pumba tu, pumba. Hebu jaribu kuongea kitu cha maana, labda naweza nikakumbuka. Sawa?
Unaongea nini wewe? Unajua Nana, ninaweza kukupiga nikakuvunja. Unajua hilo? Mimi ni mume wako. Hizo dharau umejifunza wapi?
Kwani ndo unaniona leo kwamba ninadharau? Alafu sasa nikwambie kitu kingine. Ukijaribu kunyanyua huo mkono wako, huo tu mkono wako ukanigusa kwenye mwili wangu kwa kipindi hiki, baba, utaozea jela. Unanielewa? Eka akilini hiyo. Yaani huo mkono wako tu kwa ajili ya kulia chakula, kuandikia andikia vitu vyako kwa ofisini, sio kunyanyua kunipiga mimi kwenye mwili wangu. Utaisoma namba. Yaani nakwambia hivi utahangaika na ndugu zako hao waje kutoa huko jela huko. Haya, nataka kuondoka. Una kingine?
We nenda tu. Mimi sina kingine cha kuongea hapa.
Good boy. Mimi naenda zangu mjini, then baadaye nitapitia kwa binamu yangu.
Ndiyo, hii nywele itanisaidia. Amina, mimi natoka mara moja. Kwa naomba ubaki hapa, usitoke kwenda sehemu yoyote, maana mtoto yuko ndani amelala. Sawa?
Kwani wifi hayupo?
Wifi yako ametoka. Kwa hiyo naomba ufanye ninachokwambia. Sawa? Usije kumwacha mtoto peke yake hapa nyumbani. Ni hatari. Karibu Bwana Shamte. Karibu sana rafiki yangu. Yeye hatujaonana siku nyingi eti. Ndiyo Kimaro. Ndio maana leo unaniona hapa. Nimekuja japo nina shida, lakini shida yangu wewe ndio unaweza kuitatua Kimaro. Nimekufuata wewe kwa sababu ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Na shida inanisumbua sana sana sana, naomba unisaidie Kimaro. Nipo hapa nakusikiliza Bwana Shamte. Niambie una shida gani? Nina shida kubwa sana Bwana Kimaro. Nimekuja hapa kwenye familia yangu kuna migogoro mingi sana. Najua hili sio tatizo ambalo nimeleta hapa, lakini huu naokuambia hapa saizi ni hali halisi kwa nyumbani mwangu. Bwana Kimaro, nimepata maneno mengi sana juu ya mtoto wangu ambaye naye saizi. Nimekuja hapa ili uweze kunihakikishia, je, kama kweli huyu ni mwanangu au la. Oh, Bwana Shamte. Kwa hiyo unahitaji kupima DNA, si ndo manake? Bila shaka Bwana Kimaro, nia yangu ni hiyo. Nataka kupima DNA. Okay, hakuna shida. Kinachotakiwa hapa ni sample ya damu au nywele au kucha ya mhusika pamoja na wewe. Vyote hivyo vinatakiwa, kimojawapo kinatakiwa kije ili tuweze kupata majibu kupitia hivyo vitu. Usiwe na shaka na hilo dokta. Nimekuja na nywele zake hapa za huyo mtoto. Ninazo hapa, kwa naweza tu nikakupatia. Ni sawa kama umekuja nazo hivyo, hiyo hapo utakuwa umewini kidogo. Ndiyo Bwana Kimaro, nataka nipime DNA ili niwe na amani, niweze kuthibitisha kama kweli huyu mtoto ni wangu au la, ili moyo wangu uweze kutulia. Kimaro rafiki yangu, maneno yamekuwa mengi mengi mengi. Nilipata taarifa hii, nilikataa tu mbele ya yule dada alinipa hizi taarifa, lakini ukweli moyoni mwangu kulikuwa na mawazo mengi sana. Nikasema nitalifanyia kazi, ndio nataka nianze leo. Kimaro, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, naomba unisaidie katika hili. Shamte, usijali, wewe ni rafiki yangu, nitakusaidia, wala hata usiwe na hofu. Waweza tu kaacha hizo sample hapa, unaweza kwenda. Baada ya wiki moja mimi nitakupa majibu yako, sawa? Nitashukuru sana Bwana Kimaro, nitashukuru sana. Sawa Mr. Shamte, nikutakia wakati mwema. Sawa dokta, kwa heri, ngoja nikuache. Karibu sana. Majibu yakitoka nitakutafuta ili uje uchukue majibu yako. Asante dokta, asante. Mimi ngoja nikuache.
Habari mume wangu, umeshindaje?
Salama mke wangu, za kazi?
Ni salama tu mume wangu. Vipi, umekula?
Ndiyo mke wangu, nimekula. Niliagiza chakula sehemu. Nimeshakula mke wangu, usiwe na wasiwasi.
Haya mume wangu. Basi mimi ngoja niende nikaoge kwanza, alafu kuna kitu nataka nije tuongee mimi na wewe.
Tuongee? Ni sawa mke wangu. Ni kuongea kuhusu nini?
Usijali mume wangu, ni jambo tu la kawaida linalotuhusu sisi wenyewe. Sawa, ondoa shaka.
Sina shaka mke wangu. Ni sawa, nakusubiri basi. Nenda kaoge. Mke wangu, niambie ni kitu gani?
James, unaonekana kama una wasiwasi hivi. Ila nikutie wasiwasi mume wangu, ni kitu chenyewe nilikuwa naomba unifungulie biashara. Na biashara yenyewe ni ya nguo, napenda niuze nguo hizi za watoto ili niweze kuingiza kipato huku na huku, tofauti na kazi hizi ambazo tumeajiriwa mume wangu. Unaonaje juu ya hilo?
Hapana mke wangu. Kitu chenye kumbe ndo hiko. Ni sawa mke wangu. Basi mimi nipe muda ili nikutafutie pesa afu nikupe. Na pia kesho nitaenda angalia kiasi gani kipo kwenye bank, then nitakuja nikwambie unahitaji shilingi ngapi ili nijue nitabalansi vipi mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, hakuna shida, mimi nitasubiri tu.
Nashukuru kwa kunielewa mke wangu. Naona mwanangu anazidi kukupa kazi. Tumbo linazidi kukua tu.
Nimechoka hapa basi tu, ila nitafanyaje tena? Ndo majukumu ya mwanamke hivyo. Ila nikiona nimezidiwa sana mwenzangu, nitaomba likizo mume wangu isiyo na malipo, nitulie tu nyumbani. Ndio maana nakuomba hicho mtaji ili nifungue kabiashara pembeni mume wangu.
Sawa mke wangu. Wewe ukijiona huwezi tena, wewe sema tu mke wangu. Sawa mamangu.
Sawa mume wangu, asante kwa kunijali.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Bi Imelda, je, utampenda na kumheshimu Bwana Samson Ndombole kwenye shida na raha, afya na magonjwa, furaha na huzuni, umaskini na utajiri, kwa moyo wako wote?
Ndiyo, nimekubali.
Bwana Samson Ndombole, je, utampenda na kumheshimu Bi Imelda kwenye shida na raha, afya na magonjwa, furaha na huzuni, umaskini na utajiri, kwa moyo wako wote? Ndiyo, nimekubali. Basi kwa neema ya Mungu, alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mabibi na mabwana, vijana hawa sasa ni mume na mke. Kama Bwana alivyosema, enendeni mkaijaze dunia na mkaongezeke. Hongereni sana. Bwana Samson, mbusu mkeo.
Samson, nashukuru sana. Na nashukuru kwa kuniheshimisha. Nakupenda sana. Nitabeba madhaifu yako kwa mikono yangu miwili. Tutaishi wote kwenye shida na raha mume wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu sana.
Hodi. Sam, hodi. Ah, wako wapi? Sam, fungua mlango basi. Mbona kimya? Na mlango wenyewe haufunguki. Kibaya zaidi sasa hauonyeshi kama wako ndani au wameondoka. Ungekuwa kufunga na kufuli ningejua kabisa. Sam mwenyewe simu yake hata hapatikani. Tafanyaje sasa?
Ngoja nimpigie dada yake. Ngoja nimpigie dada yake. Afadhali inaita. Hello, wifi. Habari? Nimekuja hapa nyumbani sijawakuta. Mpo wapi? Imelda hayupo. Imelda yuko anafunga ndoa sasa hivi. Kaniachia simu yake nimshikie. Koko baadaye labda unaweza kaongea naye. Sawa? Anafunga ndoa? Mbona sina taarifa yoyote? Hata kaka yake hajaniambia chochote. Anafunga ndoa wapi? Yuko wapi? Maeneo gani mpo saizi kama kuja ninaweza nije? Ndiyo anafunga ndoa. Alo! Hehe. Dada samani dada, utaongelea baadaye. Kwa heri. Baadaye kitoleo nitampa simu uongee naye, usio na shaka. Anafunga ndoa? Sam siku hizi amekuwaje? Mbona amekuwa msiri msiri sana? Hajaniambia chochote kama dada yake anaolewa. Au ni uongo ananitania? Jamani. Sawa. Sam akipatikana tu nitamuuliza. Kwa nini hakuniambia dadake anaolewa? Au hataki mimi nishiriki mambo ya kwao? Ngoja nirudi tu nyumbani. Akipatikana nitaongea naye.